Kwa hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa msikilizaji na mtizamaji wa chaneli yetu. Karibu tujifunze neno la Mungu pamoja. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi na tumekuwa tunapost katika chaneli zetu kwenye YouTube channel ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, lakini nafikiri hapo baadaye mtaalamu wetu atakwenda kubadilisha. Lakini so far kwa sasa unaweza ukatafuta Injili Nje ya Kuta za Kanisa katika YouTube na vile vile katika website yetu ya ink.or.tz utakuta pale mafundisho mengi ambayo tunaposti. Utasikia sauti, utaona video, utaona na nakala nyingi ambazo tumezifundisha. Leo nilikuwa nataka nikufundishe kitu kidogo tu ambacho kitakusaidia katika ulimwengu wako wa roho. Kuna mambo ambayo kama binadamu, lakini hasa wale ambao tunasema ambao tuko ndani ya Ukristo tunayakosea. Na leo nilikuwa nataka tujifunze vipengele kwa kipengele, wakati mwingine kwa nini tuweze kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Au hata kama sio Mkristo, lakini vile vile ukaelewa kwamba unazo nguvu za kiroho ndani yako, ukajua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, kuna kitu kimoja ambacho nataka nifundishe leo. Watu wengi ambao tunaingia katika maombi, mara nyingi huwa tunajikita katika kuombea matatizo. Yaani ukiingia ukawatizama Wakristo au mtu anayeomba, mara nyingi tumekuwa tukijifunza au tukipeleka shida nyingi sana kwa Mungu wetu. Yaani unapoingia katika maombi, wengi tumekuwa tukiombea shida zetu. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo tunasahau. Unapochukua muda mwingi kuombea shida zako, unakuwa unamweleza Mungu matatizo yako kulikoni kusikiliza ahadi au kumwomba Mungu kukutimizia ahadi ambazo ameziahidi juu yako. Na muda ambao unautumia katika maombi ukimweleza Mungu shida zako, ungeliweza kutumia muda huo huo kuuhamisha, kupeleka katika upande wa imani, kwamba ukautumia muda ule kujijenga na kujenga kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nilikuwa nataka nikushauri kitu hicho, kwamba unapoingia katika maombi, wakati mwingine usichukue muda mrefu sana, au mara kwa mara usipende sana kuchukua kumweleza Mungu shida zako. Tumekuwa tukichukua muda mwingi sana kumweleza Mungu matatizo yetu. Unaweza ukamwambia leo tatizo fulani, ukarudi kesho ukamwambia tatizo fulani, ukarudi kesho kutwa ukamwambia tatizo fulani. Lakini ni wachache sana kati yetu ambao tunaweza tukatumia muda wetu kumkumbusha Mungu ahadi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swala la msingi sana kumkumbusha Mungu ahadi zako kuliko ni kumweleza Mungu matatizo yako. Na neno la Mungu linasema wazi wazi kwamba tumkumbushe Mungu kwa habari ya ahadi zetu katika maisha yetu. Halizungumzi sana kumweleza Mungu matatizo yetu katika maisha yetu. Mungu anajua kinachopaswa katika maisha yetu. Wakati mwingine ni kujikita katika misingi ya imani, kujikuza imani zetu. Unapolisoma neno la Mungu, Mungu akajaa ndani yako na Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, unakuwa unamkumbusha Mungu ahadi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine unapokuwa unamweleza Mungu shida zako kwa wingi, unakuwa unaweka ukomo. Kwa lugha hizi za wenzetu unasema unaweka beria. Yaani unamzuia Mungu kutenda mambo mengi kwako kwa sababu ya wewe kumweleza ukubwa wa matatizo ulionayo. Lakini nataka nikutie moyo kwamba mwambie Mungu ahadi zako, mkumbushe Mungu ahadi zako, mwambie Mungu mambo ambayo unataka kutendee na Mungu atatenda. Wakati mwingine tumekuwa na mambo mengi ambayo yanatusinga siku hadi siku, shida hii mara shida ile, shida hii mara shida ile, na tunasahau wakati mwingine kumweleza Mungu kwamba ni nini ambacho alikiahidi katika maisha yetu. Tumkumbushe Mungu atende, tukapokee kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Tunaweza tukasoma kwa ufupi tu. Kuna mistari mingi sana ambayo unaweza ukaipitia katika Biblia ikakukumbusha, lakini mimi nitasoma michache. Kwa mfano Yeremia 29:13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwamba Mungu anataka tumtafute. Unaacha tabia ya kumweleza shida, unamtafuta Mungu. Anasema itakuwa kwamba kabla hujaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Manake Mungu kabla hujaomba, sio umweleze shida. Unapoomba ni vyema kabisa ukaomba kumweleza Mungu matatizo ulionayo, lakini usimweleze matatizo kila siku. Wakristo wengi wanapoingia katika maombi huwa tunajikita kumweleza Mungu shida zetu, lakini Mungu anasikia Neno la Mungu linasema katika Isaya 65:24 kwamba kabla itakuwa kabla ya kuomba, na itakuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Manake Mungu anajibu kabla hujaomba. Manake kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejali. Kwa hiyo kabla hujaomba, wakati mwingine hata unapokaa kimya, Mungu wetu anakuwa anajua na anasikia shida yako. Yako mengi ambayo tungeweza kujifunza katika siku ya leo, lakini hiki ni kisehemu kidogo tu ambacho ningependa ujifunze kwamba wakati mwingine usiombee shida zako tu, usiombee matatizo yako tu, usimwambie Mungu matatizo yako, usimwambie Mungu unakwama sehemu gani, usimwambie Mungu kwamba shida hii shida ile, lakini mkumbushe Mungu kwa habari za ahadi yake katika maisha yako. Mungu akutie nguvu sana. Mungu akubariki katika siku ya leo. Endelea kupitia channel zetu, jifunze, soma nakala ambazo tunaziposti mahali hapa. Ninaamini kabisa ipo siku Mungu atakwenda kutenda kitu tofauti katika maisha yako. Na Mungu akubariki. Amen.